Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Unasoma kitu akiwa yu mdogo, na hapa kuna vitu vingi vinahitajika wenye ibra wasafiri navyo, ikiwemo kujenga utamaduni wa kufuatilia watoto zako. Utaona talenti walizonazo. Unaweza kutumia mabavu kwenye jambo fulani, kumbe mwanao yuko mahala fulani, kwa sababu hivi ni vipawa Mwenyezi Mungu anavitoa. Wewe pia pamoja na pesa zako ulikuwa umesoma wewe, na ulijitahidi kwenda shule ama madrasa, lakini Mwenyezi Mungu akaona hiyo degree ya sekula akiiweka kwako si mahala pake, uo ushehe akiweka kwako si mahala pake. Ulijitahidi ukafeli, hukwenda vizuri, wewe utatoboa kwenye biashara, wewe msanii, wewe makenika. Nabii Yusuf mapema akiwa mdogo, taarifa moja anaitoa mtoto huyu kumwambia baba yake Nabiyullahi Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, familia ya utume, sio wewe familia yako nyote wacheza ngoma. Yusuf anamsogelea babake baada ya kupata ndoto ambayo na udogo aliyokuwa nao kuonesha kwamba nyota njema, dalili njema huanza kuonekana asubuhi. Akili ya mtoto huyu aliona ndoto hii sio ya kawaida. Kwani wewe watoto wako hawaoti, mkeo haoti, umeshapata kukimbiliwa? Lakini yeye aliona hii sio ya kuikumbatia, hii nakwenda nayo kwa baba. Idh qala Yusufu li abihi. Kumbuka, anza pale, Mungu anataka uanze pale. Yusufu alipomwambia babake, ya abat, ewe baba kipenzi, inni raaitu ahada ashara kaukaban, hakika mimi nimeziota nyota 11. Ongezea washamsa walqamara, jua 12, walqamara, mwezi 13, vitu 13 hivi, raaituhum li sajidin, nimeviona vikinisujudia. Hatupo darasani. Baba aliona uzito na umuhimu wa ndoto hii, na wewe unayesoma Qur'ani kama lugha za Kiqur'ani unazijua, lazima utasema hii si ndoto ya kawaida. Kwa kusoma tu Qur'ani, Mungu anasimulia maneno ya Yusuf aliyoyaongea Kiibrania, akayabadili akayaleta katika lugha ya Kiarabu ili sisi tupate kuelewa. Yusuf aliongea kwa Kiibrania, kimeletwa katika lugha ya Kiarabu, lakini tazama vocabulary zilizotumika katika aya hii, mwisho utaona hii haikuwa ndoto ya kawaida. Wataalamu wanaosoma Arabic grammar, kuna kitu utakisoma, wanasema wenye inna qaumi tajamma'u wa fi qatli tahaddathu wala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Hakusema Nabii Yusuf wakati wa hajawa mtume Yusuf kama Yusuf hakumwambia babake raaituha, kwa sababu hivi ni vitu na kanuni kullu jam'in muannathu, jamu yoyote inakuwa ni muannath. Kwa nini ya kusema raaituha kuashiria vitu, kasema raaituhum kuashiria watu? Alichokizungumzia ni vitu, lakini jangusho la aya la ashiria watu. Raaituhum, neno dhamiri iliyotumika hapa ni dhamiri ya watu, kuonesha kwamba nyota 11 Ni watoto wa mzee Yakub. Jua ni baba, mwezi ni mama. Familia ya watu 14, akitoka yeye wa 15, kwa sababu mzee Yakubu alikuwa na watoto 12. Watoto 12, wawili wa baba mmoja mama mmoja na 10 wa baba mmoja mama mmoja. Mamama hawa wamekusanya watoto 12 ndani ya baba yao mzee Yakub ambaye ni mtume wa Mungu. Yakubu ni mtoto wa Ishaka ambaye ni mtume wa Mungu. Ishaka ni mtoto wa Nabii Ibrahim ambaye ni mtume wa Mungu. Anasema raaituhum li sajidin. Baba anajua 11 hawa akajitoa yeye wa 12 hao wanangu. Ilo jua ni mimi na huo mwezi ni mke wangu. Maana yake akasoma haraka kwamba familia hii huyu atakuja kuikamata. Mwenyezi Mungu kwa huyu kuna kitu, nyota njema huanza asubuhi. Taban khala anha, kabla tujairudisha hiyo aya tukaileta kwa Bwana Mtume Muhammad, tukatafuta ile bi'thatul Muhammadiyya. Wewe kwanza unafuatilia hilo, kujua watoto zako wanatembea wanakutana na yapi, wakilala wanaota yapi. Wewe unafuatilia hizo, ukajua kuna nini katika maisha ya familia yako. Hatuna hilo. Mungu akuturuzuku. Yaani sisi tunaishi tupo tupo tu. Ulimwengu wa ukame, kuna uhaba wa tabia njema, maadili ambayo sasa yanapotea katika maisha ya leo. Unamkuta kijana aliyesoma ima secular education au kasoma Islamic education, kwa kule kusoma kwake kunampelekea aone watu wote kwake yeye ni takataka. Hajui kwamba dunia ina watu wazima, kuna watu wakubwa, kuna hajui. Yeye anaamini kwa kuwa kasoma dini shehe, anaamini kwa kuwa ana digrii 2, ana digrii 3, wote mabwege. Yeye ndio kila kitu. Na mtu akipata nafasi akawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa leo hii, akawa diwani, akawa mbunge, ongezea huko kwenye ubunge wake kwa sababu vigezo anavyo, akapachikwa na uwaziri ama unaibu waziri, mkurugenzi wa wizara fulani, nini, taasisi fulani, katibu wa wizara fulani, nenda mpaka unafika kwenye uraisi. Anaamini cheo chake kile, ana uwezo wa kufanya chochote na kuwaambia watu lolote vyovyote anavyotaka wakati wowote. Dunia iliyokosa maadili. Kwa kuwa mimi ndio mbunge wenu, ana uwezo kukuteni akina mama, ana uwezo wa kukutukaneni, ana uwezo wa kufanya chochote. Hali hiyo ilipodhihiri, Mwenyezi Mungu akakagua nyoyo zetu sote, akaona moyo sahihi si mwingine, ni moyo wa Nabii Muhammad, ndio unaweza kuvumilia kero, kiburi, majivuno vya hawa anaowaendea.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.